Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mungu atakufanyia wepesi katika kila swala ambalo linakusibu na kila kitu kitakwenda sawa. So leo hii nakuletea update nyingine exclusive update mpya kabisa, ambapo hii ya leo inamhusu dansa au choreographer wa WCB. Yani choreographer ni mtu ambaye anabuni style za kucheza za WCB. Hapo tunamzungumzia Mose Iyobo. Sasa kulikuwa kuna tetesi za aina mbili kuhusiana na Mose Iyobo, ambapo ya kwanza kabisa ni kwamba inasemekana kwamba Mose Iyobo ameachana na mpenzi wake, mama watoto wake, yani Mama Kuki, namzungumzia Aunty Ezekiel. Na tetesi ya pili ni kwamba watu kulikuwa kuna rumors ambazo zimesambaa zikisema kwamba Mose Iyobo analelewa na Aunty Ezekiel. Sasa katika hayo masuala mawili, ukizungumzia kabisa swala la kwanza, Mose Iyobo mwenyewe amefanya mahojiano na kituo kimojawapo cha televisheni huko nchini Tanzania, ambapo amejibu kwa kusema kwamba kuhusiana na swala la yeye kuachana na mke wake na mama watoto wake Aunty Ezekiel, hilo swala sio la kweli. Kwa hiyo Mose Iyobo amekanusha vikali kuhusiana na swala hilo. Na swala la pili la kusema kwamba eti yeye analelewa na Aunty Ezekiel, Mose Iyobo amejibu kama ifuatavyo, na mnukuu: "Nalelewaje wakati nafanya kazi kwa Diamond? Nikimwambia Diamond nataka gari fulani inachukua dakika chache sana," amesema Iyobo akihojiwa na Wasafi TV. Pia vile vile ameendelea kwa kusema kwamba Diamond ni mtu fulani yupo poa sana, siwezi kusema nitatoka pale WCB niende sehemu nyingine, labda nikafungue kitu changu mwenyewe. So hayo ndio mwisho wa kumnukuu. Hayo ndio maneno ambayo Mose Iyobo amezungumzia kuhusiana na swala zima la yeye kuachana na mpenzi wake kwamba sio kweli hawajaachana, na pia vile vile kuhusiana na swala zima la yeye kulelewa na Aunty Ezekiel pia amekanusha na kusema kwamba yeye anajitegemea na kila kitu anapata kutokana na kipaji alichonacho na kazi anayofanya pale WCB. So that's it, hayo ndio maneno ya Mose Iyobo. Kama una maoni yoyote yale unaweza ukadondosha katika comment section hapo chini, nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. Na pia vile vile kwa ajili ya update nyingine na story kibao drama ambazo zina run through this town, unaweza ukadondosha katika. Usiache kuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out.